Karibu katika tafakari ya Jumamosi Takatifu. Jumamosi Takatifu inaadhimishwa kwa unyamavu na kwa kungoja ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini unyamavu mkuu? Kwa sababu mfalme amelala. Dunia imeshtuka na kunyamaza kwa sababu Mungu aliyetoa mwili amelala usingizi na anaenda kuamsha wale ambao kwa karne nyingi walikuwa wamelala. Katika siku hii ya Jumamosi Takatifu hatuna maadhimisho mengine ya kiliturujia isipokuwa sala za vipindi, yaani sala za Zaburi na masomo ya mababa na sala za asubuhi, sala za mchana na sala ya jioni. Mkesha wa Pasaka ndio ishara kubwa itakayovunja unyamavu wa siku hii ya leo. Katika unyamavu kama huu, tunabaki kama tumepotea na tunawaza na tunaanza kutafuta ufumbuzi mwingine kwa ajili ya kujaza utupu wetu. Kanisa katika siku hii ya unyamavu linabaki katika kutega sikio na kusikiliza. Linapaswa kuwa na unyamavu wa ndani wa kusoma masomo ya mababa na kushiriki katika vipindi vya sala katika siku ya leo. Mungu Mwana amekufa, ameshuka kuzimu ili kumtafuta baba yetu wa kwanza, yani Adamu, sawasawa na kondoo aliyekuwa amepotea. Mungu anaonyesha ya kuwa yeye ni mchungaji mwema katika mwana wake mpendwa ambaye anaendelea kumtafuta mwanadamu aliyepotea, aliyekuwa kuzimu, aliyekuwa katika mauti. Yule aliyemwita Adamu, uko wapi? Kwa hiari yake ametoa mwili wa mwanadamu, amepata mateso makali kwa ajili ya kumtafuta yule aliyekuwa amepotea. Anashuka kuzimu na kumfufua Adamu wa kale. Alipompata akamwambia, njoo mpendwa wangu ambaye nimekuumba kwa sura na mfano wangu. Nimeshuka kuzimu ili kutafuta uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba kama Kristo hakufufuka katika wafu, basi imani yetu ni bure. Jumamosi hii na katika usiku huu ndipo tutakapoweza kuimba utukufu kwa Mungu, kwa maana Kristo mwanawe amefufuka. Yesu ameshinda mauti ya milele, adhabu ambayo mwanadamu alikuwa amewekewa kwa sababu ya dhambi zake imefutwa. Tubaki katika kutafakari makuu ya Mwenyezi Mungu katika Jumamosi hii. Amina.